Simba Sports Club ina haha kuhakikisha inamsajili kiungo inasajili kiungo wa Australia ambaye anaitwa Marcelo Canadi. Huyu Marcelo Canadi ni kiungo ambaye kwa hivi sasa yupo Tanzania na amesajiliwa kwenye klabu ya Singida. Huyu Marcelo ana wiki moja tu tangu atue Tanzania na kuitumikia Singida, lakini kwa mabavu ya Simba Sports Club, kwa ukubwa wa Simba Sports Club, kwa mkwanja fedha aliyokuwa nayo Simba Sports Club, kwa ushawishi aliyokuwa nao Simba Sports Club, ndiyo maana wameonyesha nia kwamba wanamtaka Marcelo Canadi aweze kujiunga na Simba badala ya Singida Black Star. Uwezo wa Marcelo Canadi umeonekana kwenye michuano ya Kagame Cup pale Rwanda. Ndiyo sababu ambayo Simba wakaona hapana, huyu mchezaji mbona anastahili kuitumikia Simba badala ya Singida Black Star. Tunasema leta mzungu, leta mzungu, Marcelo Canadi ndio habari ya mjini. Umri wake ni miaka 29, uwezo wake ni mkubwa kwelikweli kwenye kupossess mpira, kudribble mpira, kumiliki mpira, kwenye mipira iliyokufa jamaa anatisha kwelikweli, na ndio maana Simba wakasema huyu mchezaji basi tunamhitaji hapa Msimbazi, na hivyo basi Simba inapambana kuona ni kwa kiwango gani inaweza kufanikiwa kumchukua Marcelo Canadi na kutua Simba Sports Club badala ya Singida, ambapo huko inaonekana alipewa kandarasi ya mwaka mmoja, na hivyo basi michuano hii ya Kagame imemfanya Marcelo aonekane mbele ya viongozi wa Simba ambao na wao wapo kwenye michuano hiyo huko nchini Rwanda. Na taarifa zingine, tukirudi pale Jangwani, Yetola Kwasi Yao ni mchezaji ambaye wa Young Africans, lakini ameongeza kandarasi yake ya kuendelea kusalia Young Africans mpaka 2028. Yao amevutiwa na project ya Rais wa Yanga Engineer Hersi ndani ya klabu ya Young Africans, na hivyo akaona aongeze mkataba wa miaka miwili kuendelea kusalia kuitumikia Yanga Sports Club. Hivyo basi Yao bado ni Yanga kweli kweli, na ataendelea kubaki kuwa hapo Yanga Afrika. Lakini kuna taarifa nyingine kwamba Yanga wameendelea kuibomoa klabu ya Mashujaa. Sijui wameikosea nini, maana kuna wachezaji kadhaa tayari walishawachukua hapo, lakini inaelezwa kwamba Yanga imeenda kumng'oa mshambuliaji imeenda.